Nawapenda sana na nawapenda pia viongozi wote wengine wote jamani, au sio? Tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu wazuri, si ndio?
Bwana, siku ya jana msanii Chino Wanaman akiwa Kariakoo jijini Dar es Salaam akiperform na kutumbuiza mbele ya mamia ya watu kama si maelfu ya watu katika nyanja ama viwanja vya Kariakoo. Bwana Chino Wanaman ameandika katika kurasa zake za WhatsApp status na kusema kwamba hakuna eneo analipenda kama eneo la Kariakoo na anapenda sana maeneo ya Dar es Salaam. Ni eneo analolipenda kuliko eneo lolote hapa Tanzania, ni eneo la Dar es Salaam. Vile vile walihudhuria viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wetu mpendwa Albert Chalamila ambaye naye alikuwepo katika hafla hiyo fupi iliyokuwa ikipigwa hapo Kariakoo. Na mkuu wa mkoa kuna muda ilionekana kama mziki umeingia katika moyo, mziki wa Chino Wanaman, mpaka ikafika hatua mkuu wa mkoa Albert Chalamila akaona we ngoja niende nika celebrate na bwana Chino Wanaman. Na Chino Wanaman alichukua wasaa mzuri sana kusema kwamba anawakubali sana viongozi, tuendelee kuwasupport viongozi, na ukilinganisha kwamba Chino ni msanii ambaye anapendwa sana na vijana. Albert Chalamila ilifika muda akaanza kumwaga dola tu, anamwaga dola kwa Chino Wanaman. Tazama video hiyo, Albert Chalamila akimwaga dola, yani ni jinsi gani mziki wa Chino Wanaman ulimgusa, akaanza na kucheza kabisa. Burudani iliyoje siku ya jana. Baadhi ya viongozi wa serikali wakaanza kumwaga mitenti, wenyewe wanasema mashuka ya Kimasai. Hii ni show ambayo imefanyika siku ya jana, usiku wa jana, maeneo ya Kariakoo. Wanakwambia kili happen, kiliwaka vibaya mno. Na umekuwa mwendelezo mzuri tu wa Chino Wanaman kuendelea kufanya show kali, show bora katika jiji la Dar es Salaam pamoja na nje ya jiji la Dar es Salaam. Ikumbukwe mwezi wa 12 mwaka jana tunavyotamatisha mwaka wa 2024, Chino Wanaman katika mwezi mzima alikuwa na zaidi ya show kama show 6 hadi 8, na zote zilikuwa show. Alielekea Arusha, alienda Tanga, zingine akaenda South Africa. Ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana na ameshadhihirisha ana uwezo gani katika uwezo wake wa kuandika, dancing, na imekuwa anasaidia madogo wengi sana. Na akikuhadisia Chino Wanaman life lake, unaweza kusema kweli lazima atapenda vijana kwa sababu alipotokea anadai anapajua mwenyewe. Na hii ilikuwa Kariakoo siku ya jana, na kama unavyoshuhudia lazima atakuwa na kina Dogo Noma, vijana kina Papi SK lazima atakuwa nao tu, wakizidi kuburudisha raia ambao walihudhuria maeneo hayo siku ya jana usiku. Mimi ni Emmanuel Fano, ulikuwa nami mwanzo.